Karibu wapenzi watazamaji, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu ya BVB Mix Channel. Leo ningependa kuendelea katika kipengele chetu cha afya, ila leo nimekuja kidogo na kitu kitofauti, lakini ni pale pale katika mada yetu ya uzazi wa mpango. Lakini leo hii nimekuja na majibu ya maswali mengi sana ambayo watu wamekuwa wakiuliza. Hivi madhara yapi ama maudhi yapi mwanamke atarajie kuyapata ama hawa wanakutana nayo mara kwa mara? Wengi wamekuwa wakichanganya mambo, lakini leo hii ningependa kuelezea madhara kadha wa kadha. Mwingine anaweza kwambia nilikuwa natumia sindano nikakutana na hichi, nilikuwa nakutana natumia kijiti, lakini mbona naona hivi. Lakini okay, leo ningependa kuelezea tu madhara ya vizuizi vya mimba, njia zote takriban ya sindano, ya vidonge, ya kitanzi na ya kijiti. So bila kuchelewesha wakati tuanze. Naomba niazime masikio yako na macho yako kama yawezekana pia. Ila kikubwa naomba kutoka kwako ni utulivu wa akili yako ili kuweza kuelewa njia hizi. Japokuwa mimi nakuelezea yale mauzi utakutana nayo, lakini ukienda kwa mtaalamu atakuelezea kwa undani zaidi wa kila jambo. Madhara ya vizuia mimba. Leo tuangalie madhara ya wapatayo baadhi ya kina mama watumiapo vizuia mimba. Na bila kuchelewesha wakati, njia ya kwanza ambayo tutaenda kuangalia maudhi ambayo wanawake wanatarajia kukutana nayo mara baada ya kuitumia ni njia ya sindano. Njia ya sindano wengi tunaijua na nishaielezea hapo awali, lakini leo hii sijaja kuielezea njia ya sindano, ila nimekuja kuelezea maudhi. Moja maudhi ambayo mwanamke anatarajia kuyapata ni usumbufu wa hedhi kwa mara kwa mara. Najua ninapoelewana usumbufu wa hedhi wanawake wanaelewa. Maudhi ya pili ni kichwa kuuma mara kwa mara. Kichwa kuuma kwa mara kwa mara si kwamba unaumwa, ila tu inatokea kwamba mwanamke anakuwa akipatwa na maumivu ya kichwa mara kwa mara mara tu atumiapo sindano hii ya atumiapo haina njia hii ya sindano kuzuia mimba, japokuwa si kwa wanawake wote. Lakini njia ya nne ni kupata kichefuchefu. Hii ni kupata kichefuchefu kana kwamba mwanamke anajihisi kwamba hana mimba, lakini hapana, hii inakuwa ni hali ya kawaida tu. Kwa sababu mwingine anasema mbona nahisi kichefuchefu, nimetumia au nimepata mimba, lakini hapana, hii ni kichefuchefu ambacho kitakuwa kinakupata mara kwa mara, japokuwa hii hutokea tu wakati fulani na wakati fulani pia kitakuja kuacha tu, kwa sababu tayari hali hizi zinatokea mara nyingi hali hizi huwa zinatokea tu kwa sababu ni vile mwili umepokea kitu cha tofauti. Mwili unaanza kufanya kazi kwa sababu tayari kuna kitu kingine umeshaanza tayari, unaongezea system ya mwili kufanya kitu kingine ambacho wewe unakitaka na mwili ufanye. Hivyo lazima ikuletee mabadiliko kadha wa kadha ambayo wewe ukiyazoea, na hivyo yatakuwa kwako ni kero, lakini hauna budi kuyazuia ili uwezelee kwenda mbele na kufika mbele zaidi. Njia ya tano ni kuongezeka uzito usio na kawaida. Nadhani hapa sina haja ya kuelezea kwamba mara nyingi watu wengi wanaotumia njia hii pia sindano huwa wanapatwa na kadhia ama wanapatwa na maudhi ya kujikuta wakiongezeka uzito bila ya faida yote. Mtu anakuambia kwamba situmii vyakula vyenye mafuta kwa sana, situmii sijui kitu gani ambacho vinaweza vikamfanya. Mara mwingine anakuambia nafanya mazoezi lakini mbona naongezeka. Hii ni kutokana na mwili wako umepokea kitu kingine ambacho kinahitaji ufanisi wa kazi. So mwili wenyewe unakuta unapokea, baada ya kupokea mabadiliko hayo unaanza kwenda ndivyo sivyo, kwa sababu tayari kuna kitu umeshakiingiza mwilini ambacho kinaenda kufanya kazi nyingine ambayo mwili haukuhitaji. Kwa sababu hili kitendo cha kwenda kuzuia vile vitu, kuzuia mbegu za mwanaume kufika kwenye mji wa mimba, tayari ni kazi nyingine ambayo umeipa mwili. Umeona? So lazima kutana na mambo kama hayo, kama kuongezeka uzito na kadhalika. Lakini pia mauzi ya sita ni kupata hedhi nyingi, mabonge mabonge ya damu. Sababu hii ya sita inafanana na ya kwanza ya usumbufu wa hedhi, so haina haja ya kuelezea sana. Wanawake wengi wanaotumia njia hii pia ili jambo wanalifahamu. Lakini kutokwa na damu nyingi zaidi ya siku 4 wakati wa hedhi. So hii jambo si kwamba naweza nikaliongelea sana, kwa sababu kutokwa na damu nyingi zaidi ya siku 4 kwa wakati wa hedhi, hili ni jambo ambalo mara nyingi wanawake wengi wamekuwa wakikutana nalo, hasa hawa wanaotumia njia za uzazi wa mpango wa kutumia sindano. So haya ni mambo ambayo ukutana nayo, usije ukasema mbona kwangu labda imenikataa. Hapana, hakijakukataa.
Imekubali, ila tu ni hiyo hali ambayo mwili imeshaipokea ni ya tofauti. So mwili yenyewe wakati inapambana na hiyo hali ndio vinakukuta hivyo vinavyokukuta, ila havina madhara yote kiafya yako. Na hizo ndizo baadhi tu ya maudhi ambayo mwanamke atarajia kuyapata pindi tu atumiapo njia ya sindano. Bila kupoteza wakati tukaangalia maudhi ya vidonge vya kuzuia mimba. Sasa katika njia ya vidonge kuna maudhi ambayo nimeorodhesha chini ya 10. Maudhi ya kwanza inasema kwamba kuathiri mfumo wa uzazi kwa ndani. Kuathiri mfumo wa uzazi kwa ndani. Njia ya vidonge, kwa sababu vidonge huwa unameza kila siku, kila kuchwao leo, na ukiacha siku moja basi na ukatokea umefanya siku hiyo umekutana na mwanaume umejamiana akamwaga mbegu zake ndani, basi una uwezo wa kushika mimba, kwa sababu hiyo siku moja ambayo kumeza vidonge, basi na ndio siku hiyo hiyo utashika mimba. So utakuwa na uwezo wa kushika mimba. So wanaotumia vidonge wanajua ni muhimu kunywa kila kuchwao leo. Na moja ya maudhi ambayo unakutana nayo ni kuathiri mfumo uzazi kwa ndani, japokuwa si kwamba kuathiri kwake itafanya usishike mimba, la hasha, ila tu itakuja kupelekea pia kuchelewa kushika mimba mara baada ya kuacha kuvitumia. Lakini maudhi ya pili ni kuongeza uzito wa ute utokao katika njia ya uke ili kuzuia mimba kutungwa. Hii mara nyingi wanawake wanasema kwamba mbona vyote kazi yake ni hiyo, lakini kuna hii huwa ute unaongezeka zaidi uzito. Umeona ule ute mara nyingi unaucha mpaka unatoka, ndio. So unavotoka katika uke ili kuzuia, unavotoka katika mji katika njia ya uke ili kuzuia mimba, so unakuwa mzito sana kwa hatimaye inakuta hata kwa yule mwanamke ama yule mhusika kwake inakuwa kero. Ujue katika hii vitu katika njia ya sindano ute unabidi huwe ndio ni mzito, lakini huwe ni wa wastani ambao hautakuwa na kilo yote kwa mwanamke pindi anapokuwa anahisi kwamba ute huo ukiwa unatoka. Sasa hii unakuta mpaka mwanamke anakuwa anahisi ute ule labda umetoka nje, so inakuwa inampa kero. Na njia ya tatu ni kuumwa kichwa mara kwa mara. Hii ni kama ya sindano, haina shida. Na kupata kichefuchefu pia tumeshaelezea, haina tofauti na mtu anatumia sindano. Lakini kutopata hedhi kwa baadhi ya wanawake. Hii kuna mwanamke pia nimewahi kukutana naye katika moja ya maswali yangu ambayo aliwahi kuniuliza kwamba mbona natumia njia hii ya vidonge na meza vidonge lakini mbona sipati hedhi? Nikamwambia hapana, usiogope. Hiyo ni ipo na inatokea nika baadhi ya wanawake. So ni katika moja au baadhi ya wanawake, basi na wewe hupo. So usiogope, ni hali ya kawaida tu. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda itarudi. Kwa hiyo usije ukaogopa. Na pia maudhi nyingine ni kubadilika kwa mwenendo wa damu. So wanawake wengine wanaweza kujiuliza mbona sinakaa hajielewelewi, anaona mwili upo upo tu, haelewelewi nini kinaendelea katika mwili wake. Yaani anatumia na meza vidonge lakini anajikuta tu mwili upo upo, mwili haelewi yani. Hii ni haelewelewi mambo yanaendaje duniani. Hii ni kutokana na mzunguko wa damu yake unakuwa unabadilika. Na hapa tunazungumzia hedhi. Na bado mzunguko wa damu, hedhi, kwamba haelewi nini kinaendelea duniani hii, kwamba kila akijiangalia anakosa kujiamini kwa sababu haelewi leo nivae nisivae, kwa sababu anaweza akasema leo asivae, alafu akafika huko anakofika yakamtokea yale kumtokea. So hii pia ni vidonge ambavyo vidonge pia vinaweza vikafanya wanawake kukosa hali ya kujiamini kutokana na kubadilika kwa mwenendo wa hedhi. So njia ya saba ni kuasili ini kidogo kidogo. Hii sio mauzi. Sasa hapa tunasema madhara ambayo mwanamke pia anakutana nayo. Umezaji wa vidonge, kumbuka kazi ya vidonge siku zote ni kulinda ini, kazi ya ini ni kulinda mwili na sumu zote. So unapokuwa unakunywa vidonge, kumbuka vidonge mara nyingi vya aina yote huwa vinakuwa na aina ya sumu ndani yake. So ile unapokuwa unameza kila siku, unapotumia kila siku, so vinakuwa vinaenda vinazidi, maini yanakuwa yanafanya kazi yake kuchukua ile kemikali na kuitoa ili na kuichukua ili isiende kuathiri mwili. Lakini kadri inavyozidi maini yanakuwa yanaelemewa na hivyo yanakuwa yanaathirika taratibu. Lakini pia kupata kisukari. Mwanamke anatumia njia hii pia anaweza akapata ugonjwa wa kisukari. So hii njia japokuwa tunaiona nayo ni nzuri, ila si salama sana, kwa sababu licha kuwa kuna maudhi pia kuna madhara pia ndani yake. Lakini pia kupata ugonjwa wa moyo na kupooza upande mmoja, Kupata hedhi yenye mabonge mabonge, no, hiyo haina discussion, na kutoka damu nyingi wakati wa hedhi kwa zaidi ya siku 3, hiyo nayo no discussion. Ila ya tatu ni njia ya kitanzi cha kuzuia mimba. So kitanzi na maudhi yake ama na madhara yake, hebu tuangalie kwa haraka haraka. Inasema utokaji wa ovyo wa damu, hapa tunazungumzia hedhi. So hii nayo haina discussion. Lakini sehemu nyingine ni kutoboka mfuko wa uzazi. Hii nayo no discussion kwa sababu pia nimeielezea hapo awali, japokuwa hapa nasema kwamba kutoboka, lakini haina maana kwamba, kwa sababu kumbuka kwanza kitanzi mara nyingi huwa kinawekwa ndani ya mji wa mimba ambacho kina umbo wa herufi T, na kuna vitanzi viko viwili, kuna vichocheo na visivyo na vichocheo. So hichi mara nyingi hapa mtaalamu utasema, japokuwa huwa ni asilimia ndogo sana za mtaalamu kukosea, lakini zipo mtaalamu anaweza kukosea kitanzi na ikuta anaathiri mfuko wa uzazi. So pia hapo yapo ya madhara ambayo mtu anaweza kukutana nayo, na hii ni katika upande wa uwekaji ama utoaji wa kitanzi. So njia nyingine ama madhara mengine ama mwanamke anaweza kukutana nayo ni kuongezeka upana wa uke na kufungua lupa na kufunga kwa uzazi. So njia hii pia, kumbuka hii kazi yake ni kufunga uzazi kwa muda. Kwa sababu kile kifaa kinavyokaa kinakuwa kinazuia mbegu za mwanaume kwenda katika mji wa mimba, na kama hata kama zitaenda zinazuia zile mbegu zisiweze kurutubishwa. So hii kazi yake pia, hichi kifaa pia kinaweza kumfanya mwanamke akasema mbona naona uke wake unapanuka na kuwa mkubwa. So asiogope wala asifadhaike. So anachotakiwa kuangalia kwanza, kabla hajatumia kitanzi, alipata elimu ya kutosha, ilimuelewesha? Je, yule mtaalamu alimpa elimu hiyo ya kwamba nini kitamtokea? Kama hakupata elimu, basi anaweza akashauriwa kwenda ukitoa kitanzi na akaweka labda kipandikizo kijiti na kutumia au sindano na kadhalika, kutokana na maelezo atakayo, maswali atakayoulizwa na majibu atakayotoa. Lakini njia nyingine ni kutoka hedhi yenye mabonge mabonge ya damu. Hii no discussion cause nimeshaelezea hapo awali. Lakini kutoka damu nyingi wakati wa hedhi kwa zaidi ya siku 3, nayo pia no discussion cause nimeshaelezea hapo awali. Lakini kwa leo nimalize na kusema madhara ya kutumia njia ya kijiti. Kijiti tunakijua kwamba huwa kinawekwa kwenye kiwiko cha mkono, no, kinawekwa kwenye kiwiko cha mkono. Hapa tunasema kwenye muscles za mkono. So moja ya maudhi au madhara yake ni husababisha kansa. Katika kansa hii ni ya mwili, haiwezekani, yaweza kuwa ni ya damu, ya titi, ya ngozi ama ya nini, lakini kansa is a cancer. Pia kijiti kinaweza kusababisha madhara haya. Lakini pia kuchanganyikiwa kwa akili, japokuwa si sana, japokuwa kansa na hiyo si kwa wanawake wote, si kwa wote watakaotumia njia hii wanaweza kukutana na tatizo hilo la kukutwa na kusababishwa kansa ama kuwa na tatizo la akili, la hasha. Ila ni katika 100 basi ni 0 ya 5. Inaweza katika asilimia 100 basi ni asilimia 0 ya 5 inawezekana, japokuwa asilimia 0 ya 5 tunaweza tukaiona ndogo, lakini inaweza ikamtokea mtu. Kupata shinikizo la damu, yani pressure, hiyo no discussion. Pia kupata maumivu makali wakati wa kujamiana, hii nimeshaelezea hata katika njia ya kijiti yenyewe. Kutokwa hedhi nyingi na mabonge mabonge ya damu, nayo pia no discussion. Na ya sita kwa leo ni kutokwa na damu nyingi wakati wa hedhi, hii pia na yenyewe pia no discussion. So lakini kumbuka ya kwamba kwa nini hutokwa na damu nyingi au damu yenye mabonge mabonge? Kwa sababu mimba inapotungwa huharibiwa na vizuia mimba. Hapa tuwekane sawa, nakwambia ya kwamba kumbuka kuna ile unasema kwamba natoka mabonge mabonge. Pindi unapoona mabonge mabonge natoka ya hedhi natoka, kumbuka ya kwamba hii inatokana kwa sababu hiyo, ujue kwamba mimba ilishaweza kwenda kutungwa, lakini kile aina ya kitu, ile aina ya njia unayotumia imekataa mimba kutungwa, japokuwa mimba mbegu za kiume zilishaenda katika mji wa mimba. So kwa sababu mimba imekataa, sasa ndio inasababisha ile mabonge mabonge damu kuwa inatoka, kutoa sasa zile ile virutubisho, ule urutubishaji kufutilia mbali, na hivyo kusababisha damu kutoka katika mfumo wa mabonge mabonge, kwa sababu mimba tayari ilisharutubishwa. So kama ilisharutubishwa, yenyewe inazuia ule urutubishaji usiendelee na usikamilike, hivyo inatoa yenyewe mimba. Hapo tunasema abortion, japokuwa hii abortion hii hakuifanya wewe, ila imefanya kile kifaa ambacho ulikiweka. So kwa maelezo hayo na Kwa mada hiyo ningependa kumaliza kwa kusema kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu alionijalia sauti hii na uzima siku ya leo tena kukutana nanyi nami kwa kuweza kuwaletea na makala hii. Makala hii imeandikwa na Mr. BVB na kuleta kwenu na mimi Bruno Vincent. Asanteni na kwaherini na Mungu awabariki. Alamsiki.